Tena karibu ibadani. Amen. Nipe mtazamo mpya, nipe mtazamo mpya. Kwenye maisha ya mtu lazima kuwe na kitu kinaitwa mtazamo. Hebu sema mtazamo. Hebu mwambie mwenzako mtazamo.
Mtazamo.
Mwambie mtu tena mtazamo. Ya, kwenye maisha lazima kuna kitu kiwe kinaitwa mtazamo, au mtu awe na kitu kinachoitwa mtazamo. Usipokuwa na mtazamo kwenye maisha, kuna vitu haviwezi vikabadilika. Na unapokuwa na mtazamo kwenye maisha, kuna vitu vitabadilika kulingana na mtazamo ulionao. Sema amen. Kwa hiyo kama mtazamo wako si mzuri, na maisha yako yatakuwa si mazuri, sababu matokeo ya maisha yako ni matokeo ya mtazamo wako. Una mtazamo gani kwenye kile ambacho unakianzisha? Je, una mtazamo gani? Kwa hiyo Mungu anapokupa mtazamo mpya kwenye maisha yako, maana yake anatamani kubadilisha maisha yako ya rohoni na maisha yako ya mwilini. Kwa hiyo kutokuwa na mtazamo kwenye maisha kumesababisha maisha yako hayana muonekano. Kuwa mtazamo mzuri. Nasema ukiwa na mtazamo mzuri na maisha yako yatakuwa mazuri. Kwa nini? Mtazamo ni nini? Ili uweze kuwa na huo mtazamo mzuri na huo mtazamo uweze kubadilisha mambo yako ya rohoni yakae sawasawa, ya mwilini yakawe sawasawa, yaani yawe vile ambavyo unataka wewe. Sema amen. Sema amen. Mtu ambaye hana mtazamo kwenye maisha, maisha yake hayawezi kubadilika, maisha yake hayana mipangilio. Mtu ambaye hana mtazamo ni mtu wa kutaka, yani ni mtu wa kufosi vitu ama kulazimisha vitu pasipo majira ya Mungu. Mtu wa kufosi vitu ama kulazimisha vitu pasipo majira ya Mungu, maana yake huyu mtu hana mtazamo wa maisha, hana mtazamo mzuri. Mtu mwenye mtazamo mzuri utajua tu, utamfahamu tu, kwa sababu anatembea na majira ya Mungu, anayajua majira ya Mungu, anajua majira haya kinatakiwa kifanyike kitu hichi, majira haya kinatakiwa kifanyike kitu hichi. Lakini mtu ambaye hana mtazamo wa maisha hawezi kutembea na majira, ana force vitu kabla ya wakati wake. Maana yake hana mtazamo mzuri kwenye maisha yake. Sema amen. Sema tena amen. Sasa nataka nikupe haya maarifa, alafu haya maarifa yatakusaidia. Sema amen. Mtazamo ni nini? Mtazamo ni nini? Sababu tumezungumza habari ya mtazamo, lakini unaweza usielewe mtazamo ni nini. Mtazamo ni maono ya mtu binafsi kuelekea jambo fulani. Ni maono. Mtazamo ni maono ya mtu binafsi kuelekea jambo fulani. Mtazamo wa mtu, mtazamo ni maono ya mtu binafsi kuelekea jambo, kuelekea jambo, kuelekea jambo fulani. Una mtazamo gani juu ya maisha yako, juu ya kile ambacho umekianzisha? Mtazamo wako ni nini? Anasema mtazamo ni maono, na maanisha kila mtu ana maono. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kila mtu anawezekana ana maono. Kila mtu anawezekana ana maono. Kila mtu ana maono.
Hakuna mtu ambaye anaishi bila maono, anaishi hapa duniani pasipokuwa na maono. Kila mtu ana maono, kila mtu ana maono, lakini maono pasipokuwa na mtazamo ni bure. Maono pasipokuwa na mtazamo ni bure. Sema amen. Sababu kinachokamilisha maono yako ni ule mtazamo wako, na kinachofelisha maono yako ni mtazamo wako. Sema amen. Sema amen. Unapoanzisha jambo alafu lile jambo linafeli au lile jambo linakuwa na matokeo mabaya, tunarudi kwenye mtazamo. Huyo aliyekianzisha hili jambo alikuwa na mtazamo upi? Au alikuwa anafikiria nini? Mtazamo wake juu ya hichi alichokianzisha ni nini? Sababu kitu chochote unachokianzisha watu wanaangalia mtazamo. Huyo mtu alikuwa ana mtazamo gani juu ya jambo ambalo amelianzisha? Sema amen. Amen. Maono ya mtu binafsi kuelekea jambo fulani. Kwa hiyo lazima ujue kama uko na maono, lazima uwe na kitu kinaitwa mtazamo. Mtazamo wako ukiwa mzuri juu ya maono yako, juu ya kile ulichokianzisha, lazima kifanikiwe. Sema amen. Amen. Mtazamo wako ukiwa mbaya juu ya kile ambacho umekianzisha, lazima kitakuwa kibaya. Sema amen. Amen. Sema amina tena. Amen. Sema amina tena. Nimesema mtazamo ni maono. Maono ni kitu chochote ambacho unaweza ukakianzisha na kikakuletea faida, kikaleta matokeo mazuri kwenye maisha yako. Maono ni kitu chochote ambacho unaweza ukakianzisha kikaleta faida ama kikaleta matokeo mazuri kwenye maisha yako. Sema amen. Hayo ni maono yako, huo ni mtazamo wako. Sema amen. Na ni lazima ulete faida ama ulete matokeo mazuri kwenye maisha yako. Usianzishe vitu holela holela tu. Sema amina. Sema tena amen. Lazima uwe na mtazamo, lazima uwe na maono, kwamba nina maono ya kuanzisha biashara fulani, nina maono ya kuanzisha kitu fulani, nina maono ya kuanzisha kitu fulani. Sema amen. Kama una maono ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, Mungu anakupa mtazamo mkubwa wa kukamilisha maono yako. Sema amen. Amen. Nasema hivi, kama una maono ya kuwa mtu fulani kesho, mhubiri mkubwa kesho, mfanya biashara mkubwa kesho, mwimbaji mkubwa kesho, Mungu anakupa maono makubwa, anakupa mtazamo mkubwa wa kuiona kesho yako. Sema amen. Lakini kama hauna maono makubwa ya kuwa mtu fulani kesho, chochote utakachokianzisha lazima kitafeli. Hata kumtumikia kwako Mungu, yani utamtumikia kwa kusuasua. Kama utakuwa unaimba, utaimba tu kwa kusuasua. Kama itakuwa ni muombaji, utaomba kwa kusuasua. Kama itakuwa ni mhubiri, utahubiri kwa kusuasua. Manake hauna maono ya kuwa mtu fulani kesho, hauna mtazamo wa kuwa mtu fulani kesho. Nitaenda kuimba ili tu basi nikamilishe lile kusudi, vile nionekane kwamba sijaimba Jumapili. Nitaenda kwenye biashara yangu ili nionekane tu sijaingia kwenye biashara. Lakini mtu mwenye maono makubwa lazima Mungu anakupa mtazamo wa kufikiri, mtazamo mpya wa kuwaza mambo mapya kwenye maisha yako. Lakini mtu ambaye hana maono hawezi kuwa na mtazamo mpya kwenye maisha yake. Kwa hiyo chochote atakachokianzisha utaona kitaenda, itafika mahali kitafika mwisho. Sema amen. Kwa hiyo mwambie Mungu, nipe mtazamo mpya kwenye maisha yangu. Naongea na wewe, mwambie Mungu, nipe mtazamo mpya kwenye maisha yangu.
Mungu nipe mtazamo mpya.
Rudia tena.
Mungu nipe mtazamo mpya kwenye maisha yangu.
Nataka kanisa mseme, nipe mtazamo mpya kwenye maisha yangu.
Nipe mtazamo mpya kwenye maisha yangu.
Sema tena, nipe mtazamo mpya kwenye maisha yangu.
Nipe mtazamo mpya kwenye maisha yangu.
Mtazamo ni maono. Una maono gani juu ya kile ambacho umekianzisha? Una mtazamo gani juu ya kile ambacho umekianzisha? Una mtazamo gani? Je, kitafanikiwa? Je, kule unakwenda utafanikiwa? Je, hicho ulichokianzisha kitafanikiwa? Sababu mtu mwenye maono, maono huwa hayaishii njiani. Maono huwa hayaishii njiani. Ndio maana kuna ule wimbo wanasema mwenye maono hafi mpaka maono yake yaweze kutimia. Kwa hiyo kama una maono, una mtazamo, usitarajie kuishia njiani. Lazima upambane ili ufike kwenye kusudi ambalo Mungu amekuitia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nimesema maono ni mtazamo wa mtu binafsi kuelekea jambo fulani. Kwa hiyo wakati ninazungumza ya mambo, unapiga picha maisha yako. We una mtazamo gani kwenye maisha? We una mtazamo gani kwenye maisha? We una maono gani? Sema amen.
Amina.
Unajua hata Mungu anapoinua mtu kwa ajili yako, hainui tu mtu hivi hivi. Unajua kuna mtu mwingine yupo kanisani, lakini anamuomba Mungu ampe mtaji hata wa 50,000 tu, sio hata laki, 50,000 tu, ili aweze kuendeleza biashara yake. Lakini Mungu anapokutazama anaona huyu mtu pamoja na maombi yake, lakini ni mtu ambaye hana mtazamo. Kwa hiyo kwa sababu hauna mtazamo, Mungu hawezi kuinua watu kwa ajili yako. Watu wenye mtazamo, wenye maono, wenye kujua mahali wanakwenda, ni lazima Mungu ainue watu kwa ajili yako, ili wale watu waweze kukamilisha yale maono yako.
Amina.
Maono yako hautayakamilisha peke yako. Mungu atainua watu kwa ajili yako ili kukamilisha yale maono, kukamilisha mtazamo wako binafsi.
Amina.
Lazima ukutanishwe na watu watakaoweza kuyakamilisha yale makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Unaweza ukawa unaomba sana, Mungu inua watu kwa ajili yangu, lakini mtu akija akikuuliza, hivi una maono gani? Hamna. Una maono gani? Mtu akakwambia hivi una maono gani? Sasa hivi Mungu akikupa milioni 100 una maono gani? Mungu akikupa 50,000 una maono gani? Yaani wewe una maono gani? Wakati mwingine unaweza ukawa na maono makubwa, lakini kwa sababu hauna mtazamo juu ya yale maono, Mungu asifanye jambo lolote kwenye maisha yako. Sababu mtazamo na maono ni vitu vinakwenda pamoja. Sema amen.
Amen.
Nasema Mungu akikupa maono makubwa, atakupa na mtazamo mkubwa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hautafikiri mambo kwa jinsi ya kawaida. Hautafanya mambo kwa jinsi ya kawaida. Hautamtafuta Mungu kwa jinsi ya kawaida. We angalia watu wenye maono makubwa, wana bidii kubwa ya kumtafuta Mungu, wana mitazamo isiyoelezeka, isiyokuwa ya kawaida. Sema amen. Yaani mitazamo isiyoelezeka, mitazamo isiyokuwa ya kawaida. Wana bidii ya kutafuta uso wa Mungu kweli kweli. Kwa nini? Ana bidii ili aweze kukamilisha yale maono. Kwa hiyo akiwa na mtazamo mkubwa, lazima anakuwa na bidii ya kukamilisha yale maono. Kwa hiyo lazima awe na bidii, lazima awe na bidii. Kwa hiyo lazima uhakikishe maono ulio nayo, mtazamo ulio nayo ni vitu ambavyo vitakuwa vinaendana. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Sema amina tena.
Amen.
Usiende kanisani kwa sababu ni desturi tu, unatakiwa uwepo kanisani Jumapili. Usimtumikie Mungu kwa sababu ni desturi tu, vile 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 natakiwa tu nimtumikie Mungu. Tumikie Mungu kwa moyo, mtumikie Mungu kutoka ndani. Uhakikishe kile ambacho amekuitia kwa gharama yoyote ile lazima kikamilike. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima uwe na maono Ama uwe na mtazamo juu ya mahali ambapo unakwenda, wapi umetoka, wapi ulipo, unatakiwa ufike wapi. Sama vile vile mtazamo ni maono. Maono ni dira, yanakuonyesha mahali unakwenda. Kama hauna maono, maana yake hauna mwelekeo wa maisha, yaani hauna chochote unaweza ukafanya kikafanikiwa. Mtu ambaye hana maono ni vile vile kwenye maisha yake ni mtu wa kubahatisha bahatisha, mtu wa kubahatisha bahatisha, mtu wa kutakataka kuiga. Yaani yeye hana maono, yaani ni mtu wa kutaka kuiga, anataka kuiga mambo, anataka kuiga vitu, yaani hana maono kabisa, lakini yeye ni mtu wa kutaka kuiga, mtu wa kutaka kuiga. Fulani ameanzisha biashara yake pale, na yeye anataka kuanzisha kama ile. Sasa ni mtu ambaye anataka kuiga, yaani hana mtazamo wa mbali, hana maono ya mbali. Sasa mtu wa namna hiyo maisha yake hayawezi kuwa na mabadiliko. Ili maisha yako yaweze kuwa na mabadiliko, lazima uwe na maono na lazima uwe na kitu kinaitwa mtazamo, kwa sababu unapokuwa na maono, Mungu anakupa mtazamo mkubwa. Haijalishi ni mazingira gani ambayo unapitia. Yawezekana una maono makubwa, lakini kuna mazingira ambayo unapita si mazuri. Mazingira ya uchumi si mazuri, mazingira ya kifamilia sio mazuri, mazingira unayoishi hayaruhusu yale maono yako kuonekana ama kukamilika. Kwa hiyo hicho kisikusumbue. We kama una maono, we mwambie Mungu, nipe mtazamo mpya, na ule mtazamo mpya ubadilishe maisha yangu ya kiroho na ya kawaida. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu anapoweka maono kwenye maisha yako, anakupa kitu kinaitwa mtazamo. Sema amen.
Amen.
Mungu anapoweka maono kwenye kwako, anakupa kitu kinaitwa mtazamo. Na kama Mungu anaweka maono, anakupa kitu kinaitwa mtazamo, manake wewe sio mtu wa kutazama mazingira. Mazingira hayawezi kukuzuia, hayawezi kukusumbua. Mazingira hayawezi kuamua leo uishi hivi, kesho uishi vile. Utaishi kulingana na maono ambayo Mungu ameyaweka kwenye maisha yako. Utaishi kulingana na mtazamo ambao Mungu amekupa. Kitakachobadilisha maisha yako ni ule mtazamo ulio nao. Mtazamo wako ukiwa mbaya, na maisha yako yanakuwa hayana mwelekeo. Sema amen. Kwa hiyo lazima uangalie, uwe na mtazamo mzuri juu ya kile ambacho unakianzisha. Mazingira yasikuogopeshe. Sema amen. Sema tena amen. Kuna watu kwenye Biblia walikuwa wana mazingira ambayo ni magumu sana kuliko hata wewe, lakini Mungu aliweka maono kwa hao watu. Sema amen. Kwa hiyo mazingira hayakuwasumbua. Yale mazingira yalipokuwa magumu, maisha hawakubadilika kuyafuata yale mazingira. Akajua Mungu aliweka maono kwenye maisha yangu. Kwa hiyo maono yanapokuwa kwenye maisha yako, usibadilishwe na mazingira. Sema amen. Najua wakati mwingine unaweza ukakutana na vita kwenye maisha yako. Vita nyingine kwenye maisha yako si ukate tamaa. Vita nyingine inaweza ikainuka kwenye maisha yako, Mungu anakupa mtazamo mpya. Mungu anakupa mtazamo mpya. Vita nyingine inakuja na mtazamo mpya, majira mapya, kusudi jipya juu ya maisha yako. Sema amen. Kwa hiyo sio kila vita ya kuona kwamba utafeli maisha, utashindwa maisha. Vita vingine vinakuja kubadilisha mtazamo wako wa kufikiri, mtazamo wako wa kuwaza. Ndo maana vita nyingine unakutana nayo inataka kubadilisha mtazamo wako wa kufikiri, mtazamo wako wa kuwaza. Unaanza kubadilishwa na ile vita, unaanza kubadilishwa na ile jaribu Ambalo ulikutana nalo. Kama ulikuwa unaomba masaa 2, utaanza kuomba zaidi ya yale masaa 2. Yesu akawaambia wanafunzi wake, hamkuweza kukesha na mimi hata lisali moja. Inamaanisha Yesu jaribu alilokuwa nalo lilikuwa ni kubwa sana, lakini wanafunzi wake hawakuwa na mtazamo kabisa. Kuna wakati fulani wamelala, kuna wakati fulani hawaelewi kabisa, lakini Yesu anajaribu kufungua fahamu za watu wale, anajaribu kuambia hivi, ninyi hamkuweza kukesha na mimi hata lisaa? Manake Yesu alitamani hawa watu kama wakiingia kwenye maombi waombe zaidi ya lisaa moja. Sema amen.
Amen.
Vita nyingine inakuja ili kubadilisha mtazamo wa maisha yako, mtazamo wa kufikiri kwako, mtazamo wa kuomba kwako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mungu wakati mwingine anaweza akaruhusu hiyo vita ili kubadilisha mtazamo. Anaona una mtazamo ambao haueleweki. Kuna watu wana mitazamo ya dini, kuna watu wana mitazamo ya mila na desturi zao, lakini Mungu anapotaka kubadilisha mtazamo wa maisha yako, kuna vitu anaweza akaviruhusu vitokee kwenye maisha yako ili kukubadilisha, kukutoa eneo moja na kukupeleka eneo jingine. Sema amen.
Amen.
Nimesema vita nyingine inakuja na majira mapya kwenye maisha yako, inakuja na mtazamo mpya kwenye maisha yako.
Amina.
Vita nyingine inaleta muonekano mpya kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen. Amina.
Hata kama watu wamesema hautafanikiwa, lakini kuna vita inaleta muonekano mpya, inaleta majira mapya. Ndio maana ninasema mtu mwenye maono asitazame mazingira, mazingira yasikusumbue, mazingira yasikubabaishe.
Amina. Amina. Amen.
We mwambie Mungu, mtazamo ulionipa lazima nitafanikiwa tu.
Eh. Amen.
Lakini ukiyatazama mazingira yataua maono yako.
Amina.
Mazingira yana tabia ya kuua maono ya mtu, kuua kile ambacho umekianzisha, kwa sababu unatazama nini? Mazingira. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mwambie Mungu, nipe mtazamo mpya.
Mungu nipe mtazamo.
Yaani usifikiri kama zamani. Mungu anapokupa mtazamo mpya, hauwezi kuomba kama zamani, hauwezi kufikiri kama zamani, yaani hauwezi kuwaza kama zamani. Kuna vitu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa maisha yako vitaanza kubadilika automatically, vyenyewe tu vitaanza kubadilika. Utajua kabisa Mungu ameanza kunipa mtazamo mpya kwenye maisha yangu. Majira mapya yanakuja na mtazamo mpya kwenye maisha yako. Hautafikiri kama zamani, hautawaza kama zamani, hautamtumikia Mungu kama zamani, hautaimba kama zamani, hautafanya kazi ya Mungu kama zamani. Majira mapya yanaleta maono mapya kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Majira mapya yanaleta mtazamo mpya kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima umwambie Mungu, nipe mtazamo mpya kabla mwaka 2023 haujaisha.
Amina.
Sema amen. Tafuta kupewa mtazamo mpya. Usikae tu kama mtu ambaye haelewi wapi anakwenda, haelewi nini anafanya. Mwambie Mungu, nipe mtazamo mwingine, nipe mtazamo mwingine. Yawezekana una maono ya kuwa mhubiri mkubwa, ya kuwa mwimbaji, ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini hauna mtazamo. Yaani unajiona wewe ni mtu tu wa kawaida, unajiona wewe ni masikini, unajiona wewe ni fukara, unajiona wewe haustahili. Maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yawezekana una maono ya kuwa mtu fulani kesho, lakini mazingira yanakusumbua, unajiona wewe haustahili katikati ya watu waliofanikiwa, wewe haustahili. Nikasema Jumapili iliyopita, roho ya mauti, kazi ya ile roho ni kukuunganisha na watu ambao hamjafanikiwa. Yaani inakuunganisha na watu ambao tabia zenu ni moja, tabia zenu ni moja. Yaani kama huyu mtu yuko hoi na wewe uko hoi, kazi Ya roho ya mauti inakuunganisha na watu ambao hawana msaada kwenye maisha yako, hawana msaada kwenye chochote ambacho unachokifanya. Roho ya mauti inakuunganisha na watu ambao mmefanana. Sema amen. Maanake kama huyo mtu hana mtazamo na wewe una, kama huyo mtu hajawahi kufanikiwa na wewe hujafanikiwa. Sasa roho ya mauti ikikuunganisha na watu ambao hawajafanikiwa, watakusaidia nini? Watakusaidia nini? Sema amen.
Amen.
Kazi ya roho ya mauti nimesema inakuunganisha. Ndio maana nikakwambia wewe, nikikwambia unyanyue mikono juu, nikihesabu nikisema watu wenye marafiki ambao ni matajiri wanyanyue mikono juu, hata naweza nisipate kabisa. Sema amen. Marafiki zenu wote yawezekana kabisa mmefanana kitabia, mmefanana, yaani unatafuta yule ambaye mmefanana hata kiuchumi, yaani wakati una shida ukimlilia shida naye anakulilia shida, yaani hawezi kukusaidia wewe. Unaona ni rafiki, kumbe kuna roho ya mauti imekuunganisha na huyo rafiki ili ukose msaada. Roho ya mauti haiwezi kukuunganisha na watu ambao wamefanikiwa, haiwezi. Wanajua watakutoa mahali ulipo. Sema amen. Lakini Mungu anapokupa mtazamo mpya, anataka kutoe kwenye maeneo fulani, anataka kutoe kwenye maeneo fulani. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba hii roho ya mauti inatendaje kazi. Mungu akitaka kunipa mtazamo mpya, nini kinaweza kikatokea? Mungu akikupa mtazamo mpya, anakuunganisha na watu ambao wamefanikiwa, anakuunganisha na watu ambao wamebarikiwa. Sema amen. Lakini roho ya mauti inakuunganisha na watu ambao hali zenu ni moja. Huyu akilia hivi na wewe utalia hivi, yaani hamna msaada, yaani hamna msaada. Kwa lazima ifike mahali upate uchungu, ifike mahali umtafute Mungu sana kwa bidii, ili aweze kubadilisha maisha yako, maisha yako yaweze kuwa na mabadiliko. Sema amen.
Amen.
Mtazamo mpya unakuja na majira mapya, unakuja na kusudi jipya juu ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usipoyajua yale majira, huwezi kufanikiwa, maisha yako hayawezi kubadilika. Kwa hiyo mwambie Mungu, nipe mtazamo mpya. Yawezekana una maono mazuri, una mawazo mazuri, lakini hauna mtazamo mzuri kwenye maisha. Una maono mazuri, lakini ukikamata pesa haiwezi kudumu, pesa inasambaratika. Lakini una maono, ila mtazamo wako kwa sababu ni mbovu, ukipata hata pesa hata milioni itasambaratika, haitakuwepo, sababu hauna mtazamo. Lakini mtu mwenye mtazamo akiipata hiyo milioni ataipangilia na italeta faida. Utajua huyu alikuwa na maono, lakini mtazamo alio nao si wa kawaida. Kama milioni 1 imeweza kuzalisha ikaleta milioni ya pili, inamaanisha huyu mtu ukimpa milioni 10, baada ya miaka kadhaa huyu mtu unakuta ni bilionea ama ni tajiri sana ama ni mfanyabiashara mkubwa ama ni mtu maarufu sana kwenye maisha yake. Sema amen. Lakini pasipo mtazamo, kila kitu kwenye maisha yako kitaangamia. Kwa hiyo lazima umwambie Mungu leo, badilisha mtazamo wangu, badilisha namna ya kufikiri. Si kila vita unayokutana nayo unafikiri utaangamia, unafikiri utaaibika. Vita nyingine inakupa mtazamo mpya, imekuja na majira mapya, imekuja na kusudi jipya kwenye maisha yako. Kwa hiyo usipoelewa aina ya hiyo vita, unaweza ukapigana na usifanikiwe, lakini ukijua aina ya hiyo vita itakupeleka kiwango kingine. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima uelewe kwamba Mungu anapokupa mtazamo mpya anakusudia nini kwenye maisha yako. Mungu anapoachilia mtazamo mpya anakusudia nini kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunapoomba leo, mwambie Mungu, nipe mtazamo mpya.
Yawezekana wewe ni mfanyabiashara maarufu, yawezekana wewe ni mhubiri maarufu, yawezekana wewe ni mwimbaji maarufu. Mwambie Mungu akupe mtazamo. Mungu akiweka maono makubwa anakupa mtazamo mkubwa, yaani unaiona kesho, yaani unaitazama kesho yako, yaani unaiona kesho yako jinsi itakavyokuwa. Yusufu alipewa mtazamo mkubwa, alikuwa anaiona kesho yake, akawahadisia ndugu zake yale maono ambayo ameyapata. Ndugu zake wakaanza kumchukia, wengine wakataka kumuua, lakini mwenye maono hawezi kufa, sababu yale maono yanahitajika kutimia. Sema amen. Mwambie Mungu akupe maono mapya, akupe mtazamo mpya. Haijalishi mazingira ambayo unaishi ni ya namna gani. Yusufu akuishi kwenye mazingira bora, aliishi kwenye mazingira ya kuchunga, alikuwa ni mchungaji. Sema amen. No, za vile vile anatembea nao huko kwenye nyika, lakini Mungu alipomtokea, Mungu alipoweka kitu kwenye maisha yake, akaanza kuyabadilisha yale maono, akaanza kubadilisha ule mtazamo wa Yusufu kwamba Yusufu. Amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Watakao kusaidia kutimiza ndoto zako ni watu wako wa karibu. Unajua watu wa karibu wakati mwingine wanatumika kutimiza ndoto zako, na watu wengine wa karibu wakati mwingine wanatumika kufelisha ndoto zako. Sema amen. Ndugu wa Yusufu waliona wanampiga Yusufu vita, kumbe walitumika kutimiza ndoto za nani? Za Yusufu. Ndugu zako wanaweza wakakupiga vita wakafikiria kwamba tunampiga vita, atateseka, maisha yake yataharibika, maisha yake hayatabadilika. Kumbe ndugu wanatumika kuyatimiza yale maono. Sema amen. Wanatumika kutimiza yale maono yako, lakini kama we hauna mtazamo mkubwa kwenye maisha yako, we utaona wa ndugu walioinuka watasababisha ni feli kimaisha, nitafeli kwenye maeneo fulani, lakini hautafeli. Mungu anabadilisha mitazamo ya watu kupitia watu wengine. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Hebu nisomee kitabu cha Mwanzo, tuguse ka Mwanzo pale kidogo, ili tuone Mungu alikuwa anasema nini. Mwanzo 37 mstari, nisomee kwanza wa kwanza pale. Somo mstari wa kwanza.
Nitasoma.
Karibu.
Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake.
Sikiliza, Yakobo akakaa katika nchi ya Misri.
Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake,
Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, Katika nchi ya Kanaani.
katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17
Yusufu alikuwa ana miaka 17, Lakini Mungu aliweka nini?
alikuwa akichunga kondoo.
Maono. Haijalishi una miaka mingapi, Mungu anaweza akaweka. Wewe endelea kusonga mbele na Bwana. Wewe mwambie Mungu, wanapohangaika nipe mtazamo mpya, nipe maono mapya, nipe majira mapya. Wanapoendelea kusema vibaya, Mungu anakupa majira mengine ya kuendelea kuinuliwa, ya kuendelea kubarikiwa na maisha yako kuendelea kubadilika zaidi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo Yusufu ndio maana tunaona akuhangaika nao, wakampiga vita Yusufu akanyamaza, sababu Yusufu alikuwa na shida na ndugu zake, ila kilichokuwa ndani ya Yusufu ndicho kilikuwa kinasababisha watu wakose amani. Kuna mtu anaweza akakupeleka kwa mtendaji, lakini unapofika kwa mtendaji, we mtazame yule mtu, alafu jitazame wewe. Wewe ni nani? Nini kilicho ndani yako? Kwa nini asiwapeleke watu wengine? Anakupeleka wewe. Anapigana na mtu ambaye hajui anapigana na nani.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Unajua watu hawamjui Mungu, watu hawamjui Mungu. Yaani unaweza ukakuta mtu anakutangaza vibaya Kumbe ni Mungu amemtumia akutangaze hivyo. Sema amen.
Amina.
Mungu anaweza akawainua watu wakakutangaza vibaya, alafu Mungu akawainua wao, alipoinua watu wakakutangaza vibaya, wakasema kila mahali, lakini wale waliopokea ile taarifa wanataka kukujua sasa kinachowaleta ni nini? Tunakuja hapa kwa sababu tumesikia habari mbaya kwa ajili ya huyu mtumishi. Kwa hiyo tunakuja tusione zile habari mbaya, lakini wakija kwa Yesu wanakutana na habari nzuri. Mungu anageuza ule ubaya kuwa ni wokovu kwenye maisha yao. Mungu anageuza ule ubaya kuwa ni wokovu kwenye maisha ya watu wengine. Wakati mwingine, kwa hiyo vile Mungu anawainua watu wapeleke habari mbaya, kwa sababu wewe unapenda kusikiliza habari mbaya na kuzifuatilia. Wakati unafuatilia zile habari mbaya, Mungu anazigeuza zile habari mbaya zinakuwa wokovu kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amina.
Wakati mwingine usifikirie kila mtu kaokoka hivi hivi. Ah ah. Watu waokoki hivi hivi. Kuna watu walisikia habari mbaya, kwa hiyo wakakutafuta ili kuja kutazama ule ubaya wako, lakini wakifika madhabahuni, Mungu anageuza yale maneno, Mungu anageuza ule ubaya. Kwa hiyo cha msingi, we ishi na watu vizuri. Yusufu akaishi na watu vizuri, kwa sababu Yusufu alijua kilichoko ndani yake si kitu cha kawaida, Akajua.
Amina.
Na we kama ni mtu wa vita, lazima ujiulize, ndani yangu kuna nini? Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nimesema sio kila vita upigane. Vita nyingine ambayo inainuka dhidi yako inabadilisha majira, inabadilisha mazingira ya kufikiri kwako, inabadilisha mazingira ya kuwaza kwako. Yamkini umewaza ukafika mwisho, ukawa umekaa huna mwelekeo. Mungu anaruhusu vita. Vita itakusababisha uinuke na kuanza kumtafuta Mungu, utoke eneo ambalo upo, uanze kuutazama Mungu kwa picha nyingine. Kwa hiyo wakati mwingine vita ukiona inainuka, ujue majira yamefika ya kubadilishiwa majira, ya kubadilishiwa mtazamo mpya kwenye maisha yako, kwa sababu pasipo mtazamo mpya kwenye maisha yako kuna vitu haviwezi vikatokea. Sema amen.
Amen.
Wewe ukisikia fulani amekusema sijui soko mjinga, wewe achana naye.
Amina. Amen.
Wala usishughulike na mtu ambaye anapeleka habari mbaya. Wewe usishughulike, kwa sababu kuna watu, yawezekana wewe hauna uwezo wa kusikika redioni, huna uwezo wa kusikika kwenye televisheni, hatutaweza kukuona, lakini kuna watu Mungu anawainua wakutambulishe, wakutambulishe. Hata Yusufu alitambulishwa vibaya.
Amen.
Akaambiwa baba yake, ndugu akamtambulisha Yusufu vibaya kwa baba yake. Wakaenda huko wakamuuza Yusufu, wakarudi na ile kanzu, wakachinja mwanambuzi, wakapaka ile kanzu damu, alafu wakaenda wakamtambulisha vibaya, wakamwambia baba yake, hebu itazame hii kanzu ni ya mwanao. Baba anasema ni kanzu ya kijana wangu kabisa. Wale vijana wakasema yawezekana mnyama mkali amemla Yusufu. Kumbe Yusufu yuko hai, wamemuuza. Sema amen.
Amina.
Sema amen. Kwa hiyo usihangaike na watu wanaokutambulisha vibaya. We waache wakutambulishe vibaya, wamalize. Mungu atawainua hao hao. Hao hao Mungu atawainua. Au hao ambao wamepokea habari mbaya watatamani kuja sasa kwenye biashara yako, ofisini kwako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, wautazame ule ubaya. Wakifika eneo ulipo, Mungu anageuza ule ubaya kuwa utukufu. Sema amen. Ule ubaya kuwa wema. Sema amen. Ule ubaya kuwa sifa. Sema amen. Ule ubaya kuwa heshima. Sema amen. Kwa hiyo usihangaike na mtu ambaye unasikia anakusema mahali fulani, rrrr, alafu wengine wanaokusema nawezekana kabisa umewasaidia kabisa, umewasaidia kabisa. Sema amen. Umefunga kwa ajili yao ukawasaidia wakafanikiwa, lakini ndio huyo unamshangaa na kusema vibaya, ndio huyo unashangaa na kupiga mawe. Watu kama hao usihangaike nao. Sema amen. Wacha wamalize kupeleka ule ubaya, alafu wakikukuta ofisini kwako ndo watajua kwamba mbona tulichokuwa tunaambiwa na kile tunachokiona ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Sema amen. Kwa hiyo wale waliopewa ubaya ndo wataenda sasa kuanza kusafisha.
Amina.
Huyu bwana yuko hivi bwana, hayuko hivi bwana. Wanasafisha, wanasafisha. Kwa hiyo usihangaike kujisafisha kwa watu, achana na hiyo biashara, wacha waseme. Sema amen. Kuwa kama umeweka headphone masikioni, yani wewe hutaki kusikia chochote, wacha waseme kabisa, wamalize. Yusufu nampenda kwa sababu hakuhangaishwa na ubaya wa ndugu zake, alinyamaza kimya. Sema amen. Akajua Mungu, hao watu Mungu anawatumia wanifikishe kwenye hatima yangu. Maono yangu hayataweza kutimia ikiwa Mungu hakuwainua watu ili niweze kufika kwenye maono. Sema amen.
Amina.
Maono yako hayatatimia ikiwa Mungu hatainua watu ili wakufikishe kwenye hayo maono. Yawezekana watu wakawa ni wabaya, lakini utafika kwa jina la Yesu. Yawezekana watu ni wazuri, lakini utafika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakati unataka kutimiza ndoto zako, usiangalie watu watakaoinuka kwa ajili yako, hiyo isikusumbue.
Amen.
Sema amen.
Amina.
We tazama unaelekea wapi.
Amen.
Watu wenye mtazamo wanatazama mahali wanakwenda, hawatazami maneno yanayosemwa, wanatazama mahali wanakwenda. Ndio maana Mungu akikupa mtazamo mpya, vita itakapoinuka, we utaendelea kusonga tu, we utaendelea kumtukuza Mungu tu. Kwa nini? Kwa sababu unaelewa, kwa sababu unajua hii vita inasababisha mipango yangu iende kutimia. Sema amen. Inakuja na majira mapya yanaenda kubadilishwa ili uweze kufanikiwa kibiashara, kihuduma, kimaisha na maeneo mengine.
Amen. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako, vita yangu ibadilishe majira yangu.
Vita yangu ibadilishe majira yangu.
Sema tena amen. Mwambie mwenzako tena, vita yangu ibadilishe majira yangu, ibadilishe mtazamo wangu, namna ya kulitazama jambo.
Amen. Amen.
Sema amen. Kwa hiyo lazima uelewe vitu kama hivyo. Kuwa kama Yusufu. Yusufu hakuhangaika, walisema lakini hakuhangaika, eh? Hakuhangaika kwa sababu alijua kwamba hao watu wanainuka tu, lakini mimi sio mtu wa kawaida. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Leo asubuhi kuna askari akanikamata akaniambia hivi, kama kuna faini we msikilize, kama kuna hichi we msikilize hivyo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kwa hiyo ili tuweze kufika mbali kwenye maisha ni lazima tujue kanuni.
Amina.
Kuna vita nyingine yawezekana usikutane nayo kanisani, unakutana nayo barabarani. Yawezekana usikutane nayo ofisini, unakutana nayo nyumbani. Lakini cha kwanza cha kuwaza, je, vita vinavyoinuka, mimi ni nani? Nini Mungu ameweka kwenye maisha yangu? Kwa nini vita inainuka kila itwapo leo? Sema amen.
Amen.
Hebu endelea hapo chini kwa habari ya Yusufu. Biblia inasemaje?
Mstari wa mstari wa 4.
Ehe.
Ndugu zake wakaona ya kuwa
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, hawakuweza kusema naye kwa amani.
baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Sema amen.
Amina.
Yusufu alikuwa na kitu cha Mungu, kwa hiyo hakupendwa na ndugu zake, hawakusema naye kwa amani. Na si upendo wa baba tu kwa Yusufu ndio ulisababisha ndugu zake wamchukie kwa kiwango kile. Kuna kitu kingine cha ziada kilisababisha Yusufu achukiwe na ndugu zake. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo lazima uelewe, si upendo tu kwa sababu eti umependwa pale nyumbani kuliko watu wengine eti ndio ukachukiwa. Kuna kitu cha ziada ambacho kinasababisha wewe uwe ni mtu wa vita. Na ukishajua hivyo, jua kabisa kuna mahali ninakwenda. Sema amen.
Amina.
Sema amen tena.
Amen.
Endelea kunisomea chini mwanangu, mstari wa 5.
Yusufu akaota ndoto,
Yusufu akaota ndoto.
akawapa ndugu zake habari.
Umeona eh? Yusufu alikuwa na kitu cha kimungu. Kwa sababu Yusufu alikuwa na maono, Mungu akaanza kusema naye. Mungu akaanza kumpa mtazamo wa kesho alionayo Yusufu. Kwa hiyo kesho ya Yusufu alianza kuiona Kulingana na kile Mungu alichokiweka kwenye maisha yake. Mungu akasema naye. Mungu akamwambiaje? Akamwambiaje Mungu?
Nao wakazidi kumchukia.
Yusufu akaota ndoto, nao wakazidi kumchukia. Akawaambiaje?
Akawaambia, tafadhalini, sikieni ndoto hii niliyoiota.
Akawaambia hivi, tafadhalini, hebu sikieni hii ndoto niliyoiota.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka, ikainama mbele ya mganda wangu.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Ndugu zake wakamwambia, je,
Ndugu zake wakajua, sio kumwambia, ndugu walijua huyu jamaa si mtu wa kawaida. Huyu jamaa mtazamo wake si wa nchi hii, kuna mahali anakwenda. Ndugu zake wakamwambiaje? Je,
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi?
kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi?
Wakazidi kumchukia
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto na kwa maneno yake.
kwa ajili ya ndoto yake yake.
Kwa hiyo Yusufu aliiona kesho yake. Yusufu alikuwa na kitu kikubwa. Kwa hiyo maono makubwa aliyokuwa nayo Yusufu, mtazamo aliyokuwa nao Yusufu haukuwa wa kawaida. Ndio maana aliweza kuona mambo makubwa, akaanza kuambia ndugu zake, nyinyi mtanitumikia. Pamoja na nachunga kondoo sahihi, lakini ninyi miaka kadhaa tu ikipita, nyinyi mtanitumikia, nyinyi mtanisujudia. Ndugu zake wakaelewa ile ndoto, wakamwambia, ina maana Yusufu, sisi tutakutumikia wewe, tutakuja tukuinamie. Ndugu zake wakazidi kuweka chuki kwa Yusufu. Lakini kilichosababisha Yusufu achukiwe nini? Ni kile kilichoko ndani ya Yusufu ndicho kilikuwa kinapigwa vita. Yusufu kama Yusufu hakuwa na shida na mtu. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Yawezekana wewe una shida na mtu. Uko ofisini kwako una shida na mtu. Uko biasharani kwako una shida na mtu. Uko kwenye huduma unafanya huduma unamtumikia Mungu una shida na mtu. Unaweza ukawa unaimba una shida na mtu. Unaweza ikawa ni mtu ambaye unafanya kazi kanisani huna shida na mtu. Lakini ukiona watu ni wa kufanya fanya midomo tu wa kupindisha pindisha, ujue kuna kitu kiko huku ndani ndicho kinasababisha watu wakose amani kabisa. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Yawezekana wewe una shida, ila aliye ndani yako, kilichowekwa ndani ndicho kinasababisha watu wasilale. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Endelea kunisomea mwanangu chini kidogo.
Akaota tena ndoto nyingine,
Akaota tena ndoto nyingine.
akawaambia ndugu zake,
Umeona, Yusufu aliiona kesho yake. Alipoota ndoto nyingine akawaambia ndugu zake, akasema hivi, angalieni, nimeota ndoto nyingine tena, na tazama jua na mwezi.
akasema, angalieni, nimeota ndoto hii nyingine, na tazama, jua na mwezi, nyota 11
Yaani jua na mwezi maanake ni baba na mama, na nyota 11 ni wale ndugu wa Yusufu. Jua na mwezi na nyota 11 zikafanyaje?
zikaniinamia, zikaniinamia.
Ehe, akawaambia baba yake na ndugu zake.
Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea, akamwambia,
Baba yake akamkemea, maana alijua ile ndoto. Baba alimkemea kwa sababu alijua. Akamwambiaje?
ni ndoto gani uliyoiota?
Hii ni ndoto gani uliyoiota?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia hata nchi?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia hata nchi?
Ndugu zake wakamhusudu, bali
Ndugu zake wakasema ngoja, wakamhusudu, ngoja tu. Bali baba yake alikuwa na hekima, baba akahifadhi hii ndoto.
baba yake akalihifadhi neno lile.
Huyu mtoto yawezekana huyu mtu atakuja kuwa maarufu, huyu sio mtu wa kawaida. Kitu ambacho Mungu ameweka ndani, maono aliyokuwa nayo Yusufu yalimpa kuwa na mtazamo mkubwa. Kwa hiyo alipokuwa anawaeleza ndugu zake kwa habari ya maisha ambayo kesho ameyaona, ndugu badala ya kumsapoti, ndugu wakaanza kumpiga vita. Sema amen. Ndio maana unaambiwa si kila maono ulionayo unataka mtu ajue.
Amina.
Yaani unataka kuanzisha biashara yako ya dagaa, unaenda unamwambia mama James, unajua nataka nianzishe biashara yangu ya dagaa. Unashangaa mama James kesho ameianzisha. Sema amen.
Anaua maono yako. Sema amen. Kazi yake ni kufanyaje?
Naua maono.
E, ni kuua. Unapomweleza mtu biashara yako alafu kesho akaanzisha, maana yake anataka kuua maono yako, hataki kuyasapoti, anataka kuua kilicho ndani yako, kinampa tabu. Lakini pamoja na ataanzisha, hawezi kupenya, hawezi kupenya. Huwezi kutembea na viatu ambavyo si saizi yako, yaani utabadilisha mwendo, tuseme amen.
Amina.
Mwendo utabadilika, tuseme amen. Kwa nini? Viatu ambavyo si saizi yako hauwezi kutembea navyo, lakini viatu ambavyo ni saizi yako unaweza kutembea navyo. Kwa hiyo Yusufu alikuwa na mtazamo ambao si wa kawaida, aliijua kesho yake, akajua kabisa pamoja na vita ambavyo ninavyo na ndugu zangu, hii vita inabadilisha majira yangu, inabadilisha vile vile maisha yangu, inabadilisha mtazamo wangu.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo wakati mwingine unapoona vita, jua mtazamo wako unaenda kubadilisha. Badilisha mtazamo. Vita nyingine inainuka ili kubadilisha namna ya kuomba, namna ya kufikiri, sema amen, namna ya kuwaza, sema amen. Unajua, kwa wakati mwingine usipokutana na vita, huwezi ukawaza mambo ya kesho, huwezi ukawaza kutoka maeneo fulani, sema amen. Huwezi, unaweza ukakaa mahali sehemu moja ukadumaa hapo, lakini vita wakati mwingine inainuka ili ikuchomoe kwenye maeneo fulani, ikuondoe kwenye maeneo fulani, ili ufike kwenye hatima yako. Sema amen. Yusufu tunaona kwamba vita vilivyokuwa vimeinuka sana, ikabidi ndugu zake, akati anatumwa kwa ndugu zake kupeleka chakula, amefika kule, ndugu alipomuona tu kutoka mbali, wakasema muone yule bwana ndoto anakuja, wakamupa na jina. Alipowafikia, kabla hajawafikia, wakapanga mipango, tumuue. Kinachowatesa ni nini? Huyu mtu si wa kawaida. Ndio maana nasema wakati mwingine unaweza ukaona vita, kumbe kilicho ndani yako ndicho kinasababisha watu hawalali. Wewe una shida, wewe una shida kabisa. Kwa nini watu hawalali? Kwa nini watu wanakuinukia kila wakati? Kwa nini biashara ni ndogo tu lakini watu wanapata shida? Yaani inawezekana biashara hata 200,000 haizidi, lakini watu wanapata shida mtaani, watu wanakosa amani mtaani, maana kilicho ndani yako ndicho kinasababisha wapate shida. Sema amen.
Amina.
Wakati mwingine wanasema kwamba akiweka hii biashara yake pale hatuendi. Yawezekana usije wewe. Mungu ana watu. Mungu atatoa watu kule soko mjinga watakuja kununua hapo kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amen. Kwa hiyo usitazame mazingira, watu wanazungumza nini, watu wanasema nini. Wewe timiza yale maono yako. Mungu anapoweka maono yako anakupa mtazamo. Kwa hiyo mtazamo wako usibadilishwe na mazingira yako. Sema amen. Mtazamo wako usibadilishwe na mazingira, yaani mazingira unayoyaona yasibadilishwe ule mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako. Mtazamo wa Mungu ubadilishe mazingira yaliyoko mbele yako. Sema amen. Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Ndio maana Mungu alipoiumba dunia, kabla hajamuweka mwanadamu, cha kwanza Mungu alichokifanya alitengeneza nini? Mazingira. Sema amen. Akamleta mwanadamu kwenye yale mazingira ili yayatawale. Kwa hiyo mazingira yasibadilishe mtazamo wa Mungu juu ya maisha yako, bali mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako ubadilishe mazingira ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Unanielewa eh?
Amina.
Unanielewa eh?
Amen.
Kwa hiyo Yusufu, mazingira aliyokuwa anaishi ya kuchunga kondoo na vita vilivyoinuka kwa ndugu zake havikubadilisha mtazamo wa Yusufu juu ya kile Mungu alichokuwa anasema naye, bali mtazamo wa Yusufu ulikuja kubadilisha mazingira ya ndugu zake wote baada ya Yusufu kuwa waziri. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Wakati mwingine unaweza ukakuta wewe uko kwenye familia lakini vita inainuka, yani wanakuinukia wadogo zako. Wakati mwingine kumbe Mungu anakuandaa kwa ajili ya kesho ya hao ndugu zako. Sema amen.
Amina.
Sema amen. Kwa hiyo wakati mwingine mazingira yasibadilishe mtazamo wako, bali mtazamo wako Ubadilishe mazingira ya watu na yako kwenye maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Unaweza kuendelea kidogo.
Mstari wa 12. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba zao, Baba zao huko Shekemu.
Wakachunga kondoo za baba yake. Huko Shekemu.
Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo. Na kundi
Soma 15.
15. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini?
Akamuuliza Tafuta nini?
Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali niambie mahali wanakochunga.
Yaani Yusufu alikuwa na upendo, pamoja na ndugu zake hawampendi, wanamsema, lakini aliwapenda. Yusufu, natafuta nini? Na watafuta ndugu zangu. Damu ni mzito kuliko nini? Yaani hata kama wanamchukia, lakini Yusufu aliwatafuta tu. Sema amen. Sisi watu tuliokoka tayari sisi ni ndugu. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Lakini kuna watu hapa kanisani unaweza kukuta wasalimiani kabisa. Hata wakikupiga vita wewe nyamaza tu. Sema amina.
Amina.
Endelea kunisomea.
Mstari wa 17. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothan.
Akasemaje?
Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothan.
Endelea.
Wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao.
Au ni ndugu. Yaani tutamuua huyu. Yeye amekaa kwenye ndoa, si hatuna ndoa. Yaani tutamuua. Yeye kafanikiwa, si hatujafanikiwa. Yaani tutamuua. Ndugu wengine ni wali. Unajua mtu akishaokoka ni ndugu. Yaani si tuliookoka ni ndugu. Sema amen. Hata kama wewe uko wenu sijui ni nani, sijui ni nani, sijui ni Mangi, sijui ni nani, lakini tukishakuwa tumeokoka sisi ni kitu hiki.
Moja.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo na kama tukiokoka si ni kitu kimoja, yani fulani akifanikiwa yapaswa unaona ni wewe umefanikiwa. Fulani akibarikiwa yapaswa uone ni wewe umebarikiwa. Fulani akiwa na nyumba yapaswa uone kwamba ni mimi nina hiyo nyumba. Sema amen. Ili kesho na wewe Mungu akupe nyumba.
Amen.
Furahia baraka za mwenzako ili kesho Mungu na wewe afanye kwako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini sio mwenzako amebarikiwa, amepewa gari, unasema "Ah, sidhani kama litadumu." Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu lizidumu. Sema amen.
Amen.
Yaani sidhani hilo gari, yaani hilo gari anapojisikia sidhani kama litadumu. Sidhani kama we furahia baraka ya mwenzako ili kesho na wewe ubarikiwe.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo Yusufu ndugu zake walipomuona muujiza, ukisikia Bwana ametenda muujiza, maanake mtu ameokota labda pesa nyingi. Ah, Mungu amenitendea muujiza Bwana.
Amen.
Sijuzi nimepita barabara hii mara 800,000 ile, mara milioni, mara milioni 2. Hiyo tunasema ah, Mungu amekutendea muujiza, maana ni kitu ambacho hujakitarajia. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na maarifa ya Mungu au ya kutokuwa na mtazamo wa kesho ya maisha yako, wewe ukikuta 100 twende, 50 twende, 500 twende, kuna 500 nyingine utaokota, ndo maisha yako yameishia hapo. Sema amen.
Amina.
Kuna dada mmoja aliwahi kuokotaka 500, akaokota 500, 500 tu barabarani. Yaani shida iliyompata yule dada mpaka akaisha, akaisha kabisa. Sasa wakati watumishi wanamfanyia maombi, anaulizwa, hebu tueleze ugonjwa ulikupataje? Ulizaliwa nao au ulikuwa nao ama ilikuwaje? Anasema, mtumishi, mimi chanzo cha hii shida niliokota 500. Kwa sababu Yusufu kilichokuwa kinapigwa vita ni kilichokuwa ndani yake. Wakapanga mipango, wakasema huyu, ili ndoto zisitimie, maono yasitimie, tumuue. Wakapanga mipango ya kumuua. Sema amen. Kilicho ndani yako, usipokuwa na maarifa, kilicho ndani yako kinaweza kikakuua. Haleluya.
Amina.
Endelea kusoma chini mwanangu.
Mstari wa 19. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema Mnyama mkali amemla. Umeona, wanapanga kumtambulisha Yusufu vibaya.
Kisha
Sema mnyama mkali amemla, lakini sisi ndo tuliomuua. Endelea.
Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Kisha tutaona Zitakuwaje ndoto zake. Kinachowapa watu shida sio namna unavyotembea ama unavyocheka ama unavyoishi na watu. Kinachowapa watu shida ni kile kilicho ndani yako, ndicho kinasababisha watu hawalali. Ndugu wa Yusufu, kilichokuwa kinawapa shida ni kile kilichokuwa ndani ya Yusufu, kwa sababu Yusufu hakuwa na pesa. Yusufu alikuwa mchunga kondoo, lakini Yusufu aliwaambia mambo yao. Yusufu aliwaambia maisha yake yatakavyokuwa kesho, aliwaambia kwa sababu Yusufu alikuwa na maono ya kufika mbali. Mtazamo wa Yusufu haukuwa wa kawaida, pamoja mazingira yake hayakuwa mazuri, lakini mtazamo wake ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo ndiyo maana ninasema haijalishi unafanya biashara ya namna gani, haijalishi ni mazingira gani una ya vile unayoyaona, yasibadilishe mtazamo wa Mungu juu ya maisha yako, bali mtazamo wa Mungu ubadilishe mazingira. Sema amen.
Amen.
Watu wanapofika mahali wanasema da, huyu mtu kweli ana Mungu. Kwa nini? Wanaangalia mtazamo uliokuwa nao, ama mtazamo Mungu aliyoweka kwenye maisha yako, jinsi unavyobadilisha mazingira unayoishi, jinsi unavyobadilisha mazingira unayoishi. Sema una uwezo wa kubadilisha mazingira ambayo ulikuwa unaishi, ukashangaa hauli chakula kile ambacho kipo tena, unakula kile chakula ambacho unakitaka. Mi nataka leo nile kuku, mi nataka leo nile nyama, mi nataka leo nivae hivi, mi nataka leo niwe hivi. Mtazamo wa Mungu unabadilisha mazingira, unaishi jinsi Mungu anataka uishi. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Mwambie Mungu nipe mtazamo mpya.
Mungu nipe mtazamo mpya.
Sema kwa nguvu, Mungu nipe mtazamo mpya kwenye maisha yangu.
Mungu nipe mtazamo mpya Kwenye maisha yangu.
Sema amen.
Amina.
Yeah. Inabidi Mungu abadilishe mtazamo. Abadilishe mtazamo. Mungu akibadilisha mtazamo wa maisha yako, kuna vitu navyo vinaenda kubadilika. Sema amina.
Amina.
Mungu akibadilisha mtazamo wa namna ya kufikiri, kuna vitu navyo vinaanza kubadilika kwenye maisha yako. Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu abadilishe nini?
Mtazamo.
Siku moja nikasikia njaa, nikamwambia kijana wangu mmoja hivi hajaokoka kabisa. Huyo hajaokoka kabisa. Ya 500 tumeshiba 2000, yani hapa tayari. Yaani tumishi 40,000. Nikamwangalia nikasema, Mungu tu asipokusaidia basi. Sema amen.
Amina.
Ona jinsi watu walivyo. Sasa ni mtu ambaye yani mtazamo, hana mtazamo wa maisha. Ama yawezekana ana mtazamo wa maisha ya kuwa mtu fulani, lakini adui amefunga maisha yake. Yaani chochote utakachomfanyia yeye anaona kwamba kwa nini unatumia gharama kubwa kufanya mambo haya? Wewe unatumia gharama kubwa, unakula chakula hiki 40,000. Akatoka tena hapo licha ya kuniambia, akaenda tena mahali pengine akakaa akasema, da, huyu jamaa ishe. Kafanyaje? Kumbe aliona nimepita na gari yangu, nusu akafanyaje? Sasa nipeleka hotelini aisee, anakula chakula cha 40,000. Yaani mimi na yeye tule chakula cha 40,000, vijuisi viwili, sijui na nini, nashangaa mhudumu anakuja anasema nipe 40,000. Nimemshangaa sana aisee. Wakati hapo kwa mantilie kabisa 1,500. Kitu kama zamani, usijing'ang'anize. Biblia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani mtazamo wako, jinsi unavyouona, jinsi unavyoyaona maisha yako, jinsi unavyoiona kesho yako, jinsi unavyoichukulia ndivyo itakavyokuwa. Ukijiona utakuwa masikini, ndivyo. Ukijiona utakufa hata hujawahi kumiliki gari, ndivyo itakavyokuwa. Ukijiona maisha unayoishi hakuna mabadiliko yatakayotokee, ndivyo itakavyokuwa. Ndio maana Mungu anapotupa mtazamo ili tuweze kubadilisha mazingira, lakini mazingira yasibadilishe maisha yetu, bali mitazamo tuliyo nayo kwenye maisha yetu Yabadilishe mazingira ambayo tunaishi. Sema amina.
Amina.
Mwambie Mungu, nipe mtazamo mpya uweze kubadilisha mazingira ya maisha yangu.
Mungu nipe mtazamo mpya Uweze kubadilisha mazingira ya maisha yangu.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Unajua usipokubali vitu hivyo kuna mahali huwezi kuingia. Usipokubali hichi ninachokizungumza, kuna mahali hutaweza kuingia. Kuna vitu hutaweza kuzungumza. Sema amen. Lakini ukikubali hichi ninachokisema, kuna vitu vitabadilika kwenye maisha yako. Haleluya. Soma Kutoka 3. Leo tutaomba mapema, afu tutaondoka mapema. Kutoka 3 mstari wa kwanza, Biblia inasemaje?
Kutoka 3 mstari wa kwanza.
Ehe.
Basi huyu Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro.
Basi huyo Musa alikuwa Unaona Musa alikuwa akichunga. Musa alikuwa ni mchungaji, anachunga kundi, ana kondoo wake labda 1000 na ng'ombe labda 500, ana nini, lakini Biblia inasema alikuwa akichunga kundi la Yethro. Yethro alikuwa ni mkwe wa Musa. Musa alioa kwenye hiyo familia. Kwa hiyo alikuwa anachunga kondoo za baba mkwe wake, hazikuwa zake, za baba mkwe wake, hazikuwa zake. Kwa hiyo Musa alichukua anachunga kondoo za Yethro mkwewe. Endelea.
Kuhani wa Midiani.
Kuhani wa Midiani akaliongoza kundi na Musa mpaka kuja huku, Musa mpaka kuja huku kimbilia huku Midiani.
akaliongoza kundi nyuma ya jangwa,
Unakumbuka ukisoma Biblia vizuri historia Mungu hata Horebu, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
hata Horebu, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Musa akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti Ona malaika alipomtokea katika mwali wa moto, Musa akatazama. Biblia inasema alipotazama kijiti kiliendelea tu kuwaka moto, lakini kijiti hakikuteketea. Inamaanisha Musa alikuwa anachunga kondoo. Mungu anataka kumtoa Musa kwenye kutembea na yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yake. Mtazamo wa Musa ulipobadilishwa na Mungu ni ili aweze kutembea na yale maono ambayo Mungu ameyaweka mbele yake. Kwa hiyo kama Mungu aliweka maono kwa Musa, Mungu ilibidi sasa aingie gharama ya kubadilisha mtazamo wa Musa ili uendane na yale maono ambayo Mungu ameweka kwa Musa. Sema amen. Amesema mtazamo na maono ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja. Sema amina. Endelea kunisomea.
Na sababu kijiti hiki hakikuteketei, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili
Na sababu kijiti hiki hakikuteketea. Bwana alipoona ya kuwa Musa amegeuka, Musa mtazamo wake ulipobadilika, akaanza kuyatazama yale maono, akaanza kuyatafakari yale maono, akaanza kuyawaza yale maono. Biblia inasema Mungu alipoona hilo jambo akafanyaje?
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Alipoona ya kuwa amegeuka ili aanze ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
Musa akaitika, mimi hapa.
Naye akasema, usikaribie hapa,
Naye akasema, usikaribie hapa,
Vua viatu vyako miguuni mwako.
vua viatu vyako Vua viatu. Mungu alikuwa anauvua mtazamo wa Musa wa kuwa kwenye jangwa kwa muda mrefu, akaanza kuuvua mtazamo. Yawezekana haufanikiwi kulingana na mtazamo ulio nao, na mtazamo ulio nao hauwezi ukakufikisha kwenye maono yako. Kwa ili ufike kwenye hatima na kusudi la Mungu juu ya maisha yako, lazima uanze kuondoa mitazamo ambayo si ya kimungu kwenye maisha yako. Mungu anamwambia Musa, vua viatu. Anajaribu kuondoa ule mtazamo wa zamani, ule mtazamo uliopo kwenye ufahamu wa Musa. Nahitaji mtazamo mpya kwenye mawazo yangu, nahitaji mtazamo mpya kwenye ufahamu wangu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, achilia, achilia, achilia mtazamo mpya kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye Mpya, mtazamo mpya kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Eh, Bwana Yesu, eh, Bwana Yesu, mchana wa leo nahitaji mtazamo mpya kwenye ufahamu wako. Kamata eneo la ufahamu. Adui akitaka kupiga maisha yako anashughulika na ufahamu. Ramazakatarimarababababokorimayandesete karamamamamamazete porimayandesepoko rapakatapapa santapapapapa. Mtazamo wako unaachiliwa, mtazamo wako kwenye ufahamu unaachiliwa. Ripakayande ya kubadilisha mtazamo wangu, maana umesema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ninakataa roho ya kushindwa, roho ya kushindwa, roho ya kushindwa, roho ya kushindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale marafiki walioshindwa maisha, waliofeli maisha, ninawakataa, ninawakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nipe mtazamo mpya, mtazamo wa mafanikio, mtazamo wa kufanikiwa. Roho Mtakatifu, niunganishe na watu waliofanikiwa. Mtazamo wangu ukibadilika, utaniunganisha na watu ambao wamebadilika kimaisha, kimawazo, kifikra, kiufahamu. Ee Bwana Yesu, badilisha mtazamo wangu uendane na maono ambayo umeweka ndani yangu kwa jina la Yesu. Roho ya kushindwa niachie, niachie, achia mawazo yangu, achia akili yangu kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, roho ya kushindwa inafungua mlango wa wivu. Mtu yoyote mwenye wivu kwenye maisha yake ana roho ya kushindwa, ana roho ya kushindwa. Kamata moyo wako, kamata moyo wako, sema yee Bwana Yesu, tengeneza moyo wangu, tengeneza moyo wangu. Wenzangu wakifanikiwa, ninawaonea wivu. Wivu unatokana na roho ya kushindwa, roho ya kufeli, roho ya kutokufanikiwa. Ee Bwana Yesu, tengeneza moyo wangu leo. Moyo wangu ukiwa mzuri, maisha yangu yatakuwa mazuri. Moyo wangu ukiharibika, maisha yangu yataharibika. Ee Bwana Yesu, tengeneza moyo wangu, tengeneza moyo wangu, tengeneza moyo wangu, tengeneza moyo wangu. Tulia. Kuna watu nawaona umewabeba kwenye moyo wako kwa sababu ya wivu, na wivu ukafungua mlango kwenye maisha yako. Kila unachokifanya unashindwa, kila unachokifanya unashindwa.